Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tuwasalimie wote. Assalamu alaikum. Na wale ambao mko kwenye vituo kule, salamu hii pia inawahusu. Assalamu alaikum. Basi kwa wale ambao watapenda salamu hii nyingine ya hususan ya Wakristo ni Bwana Yesu asifiwe. Rafiki zetu Waislamu wanatumia salamu alaikum, na hata hivyo ni neno kama tulivyosema, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, au amani iwe juu yenu. Basi tuchukue fursa hii tena kuwakaribisha katika siku hii ya leo, na niko na mhadhiri Sheikh Mtwale, tuko pamoja katika vipindi hivi vya Jukwaa la Imani.
Naam.
Tushukuru kwa vipindi ambavyo vimetangulia, vipindi vya masuala ya ndoa ambavyo vimetoka hapa muda si mrefu. Watumishi wa Mwenyezi Mungu wameendelea kutoa mawaidha kwetu juu ya namna gani basi tunaweza kuingia katika masuala hayo ya ndoa. Sheikh Mtwale, pengine utupatie dua sasa ili tuanze, lakini pia tushukuru wale walioleta nyimbo katika upande rafiki zangu Waislamu wanaita kaswida. Kaswida nzuri zimeimbwa hapa. Basi Mwalimu Mtwale, karibu kwa dua.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa heshima na taadhima tuinamishe nyuso zetu kwa ajili ya kuomba. Baba yetu, Mungu wetu unaoishi mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa wakati huu tena umetupa nafasi kwa ajili ya kuja mbele zako kufikisha ujumbe. Tunaomba Roho Mtakatifu akatuongoze sawa sawa na mapenzi yako. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu, amin.
Amen. Ndugu zangu, katika siku ya leo tena Jukwaa la Imani linakuja na mada inayosema wasifu wa Yesu, ama wengine wakimuita Isa bin Maryam kwa kadri ya imani yao. Jana tulihitimisha mchakato wa uchambuzi juu ya mada inayosema kitabu kisichokuwa na shaka. Na katika mada ya jana tuliona, kwa wale ambao walipata fursa ya kufuatilia mada hiyo, tuliona juu ya ukweli usio na shaka ya kwamba maandiko yaliyo katika mkusanyiko wa Biblia ni neno la Mwenyezi Mungu. Na tumeona ya kwamba wako watu ambao wanajaribu kujenga hoja wakitoa madai ya kwamba Biblia hii imetiwa mikono bwana, au Biblia imepotoshwa, au kulikuwa na waandishi ambao wameharibu maandiko ya Biblia. Jana tukaona ya kwamba madai hayo hayatendei haki msingi wa maandiko hayo, kwa kuwa tumeona kiukweli kabisa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na tumeona ushahidi mbalimbali. Tumeona ushahidi wa Biblia yenyewe, lakini pia tukaenda katika msahafu wa Qur'an.
Ndio.
Ziko aya mbalimbali ambazo ndani ya Qur'an zinakiri ukweli ya kwamba maandiko ya Biblia ni neno la haki la Mwenyezi Mungu, hususan Taurat, Zaburi na Injili pamoja na vitabu vya manabii wengine. Tuliona hilo katika uchambuzi siku ya jana. Sasa leo tunakwenda Jukwaa la Imani linageukia mada nyingine, mada ambayo imekuwa pia ikisumbua watu wengi sana katika ulimwengu wa imani. Na mada hii inamgusa ama kumlenga mtu mashuhuri ambaye aliwahi kuishi katika ulimwengu huu, ambaye kwa kifupi tu ni kwamba kwa upande wa Wakristo umuita Yesu, lakini rafiki zangu Waislamu wao humtambua kwa jina jingine, umuita Isa bin Maryam.
Isa ibn Maryam.
Kwa hivyo wanamuita namna hiyo. Sasa pengine mada yetu ya leo haitakuwa kujadili hoja ya Isa na Yesu, lakini itakuwa hasa kuangalia kulingana tuna ufahamu tulionao kwanza kwamba je, nini hasa ukweli juu ya mamlaka ya huyu Isa ama huyu Bwana Yesu kwa ujumla. Kwa hiyo tunaangalia wasifu wa Yesu, wasifu wa Yesu.
Naam. Naam.
Sasa pengine tunapoanza ni vyema tukaanza kwa kuangalia kwamba je, ni kwa nini basi tujikite kuangalia habari za huyu Yesu? Kuna sababu gani ya msingi, ama kuna jambo gani ambalo linakaza uzito wa kujadili hoja hii, ama linatia uzito wa kujadili hoja hii? Na naomba tu niseme yako mambo mengi sana, lakini naomba nijumuishe hapa kwamba jambo kubwa ni kuwa huyu Bwana Yesu Yeye anatajwa katika dini zote karibu za ulimwengu. Yaani karibu dini zote za ulimwengu mambo yao hayakamiliki mpaka wamtaje Bwana Yesu. Si ndio hivyo Bwana Sheikh Mtwale?
Naam, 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 naam.
Lazima wamtaje Bwana Yesu.
Naam.
Karibu dini zote za ulimwengu isipokuwa chache ambazo pengine zina mlengo mwingine. Lakini ziko hususan katika dini kubwa za ulimwengu, yani dini ya Uislamu na dini ya Ukristo, dini ambazo zinatajwa zaidi katika ulimwengu zinamtaja huyu Bwana Yesu. Lakini anatajwa kama kiini na kama kiungo muhimu katika masuala yanayohusu nusura ya mwanadamu na hatima ya huyo mwanadamu mwenyewe. Kwa hivyo dini zote zinataja zinaeleza kuhusiana huyo Bwana Yesu na zinamtaja huyu Bwana Yesu kwamba ni muhusika mkubwa katika swala ambalo linahusu hatima ya mwanadamu.
Naam. Naam.
Sasa kama mtu anatajwa kwa habari ya hatima ya mwanadamu, huyu si ni wa kumchunguza ili kujua ni nani huyu, nini hasa wasifu wake, mamlaka yake hasa ni nini, ili tuweze kuelewa kwa nini yeye awe msingi na kiini katika jambo hilo kubwa linalohusiana hatima ya mwanadamu.
Sana.
Sasa pengine tutoe ushahidi kidogo kwamba anatajwa katika dini zote kwamba yeye ni kiini katika swala zima la hatima ya mwanadamu. Tuweke nukuu kidogo. Hata yeye mwenyewe anajieleza. Kwa mfano katika imani ya Ukristo, Sheikh Mtwale utatuambia katika Uislamu, pengine utupatie nukuu kidogo, lakini mimi nitaeleza katika Ukristo.
Ndio.
Katika Yohana 8 aya ya 12 maandiko yanasema kama ifuatavyo. Yohana sura ya 8 aya ya 12. Taomba tusome pale kwa haraka, sura ya Yohana 8:12 inasema kama ifuatavyo. Inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye mimi anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hato kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Maandiko yanasema, basi Mafarisayo wakamwambia, wewe wajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ingawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Hivi ndivyo maandiko ya Biblia yanavyosema. Kwa hivyo Yesu hapo anazungumza, Biblia inasema, ninapenda haya maneno nikisoma katika Biblia yangu ya Kiarabu. Biblia imetafsiriwa katika lugha mbalimbali.
Naam.
Inasema fakala Yesu, Yesu akasema, inni nuru alami, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Anasema huwa man ladhi yatba'an, yeye anifuataye, fala yamshi fi dhulumati habadan, hata kwenda gizani kamwe, bali takunu lahu nurul ayatu, bali atakuwa nayo nuru ya uzima. Fakala alfarisiyun, akasema Mafarisayo, anta Yesua tashhadu linafsika, wewe Yesu unajishuhudia ndani ya nafsi yako, fashahadatuka laisa alhaqi, ushuhuda wako sio kweli. Ndipo faajaba Yesua, Yesu akajibu akasema, inni law kana ashhadu li nafsi, mimi ijapokuwa najishuhudia ndani ya nafsi yangu, anasema fa inna shahadati lahaqi, kwa sababu ushuhuda wangu, lakini pamoja na hayo ushuhuda wangu ni kweli. Kwa hivyo Yesu anaonyesha kuwa yeye ni nuru ya ulimwengu, na anasema katika Biblia kwamba yeye anayenifuata mimi hatokwenda gizani kamwe. Kwa hivyo kama nilivyosema, tunamjadili Bwana Yesu maana yeye ni kiungo muhimu, ndiye anayeamua hatima ya mwanadamu.
Naam. Ndio.
Ndivyo tunavyoona kwa maneno yake mwenyewe akitamka. Katika Uislamu pia unazungumza chochote kuhusiana na habari ya Yesu katika muktadha huo wa Isa bin Maryam? Aha.
Asante Mhadhiri Mapima. Nao katika Qur'ani nayo vile vile inamzungumzia Yesu. Inamzungumzia Yesu ndani ya Qur'ani katika ile sura ya 3 aya ya 55.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sura ya 3 aya ya 55 inasema, idh qala Allah ya Isa inni mutawafika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa jaa ila alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru illa yawmal qiyama. Anasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa.
Ndio. Yes.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru
Ndio. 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 Ndio.
na nitawaweka wale na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tunaona Qur'ani inamtaja Yesu ya kwamba yoyote mwenye kumfuata Yesu atakuwa juu ya wale ambao wenye kumkataa Yesu.
Ndio.
Hii tunaona kwa upande wa Qur'ani ya kwamba yoyote mwenye kumfuata Yesu, mwenye kumkubali Yesu atakuwa juu ya wale ambao wenye kumkataa Yesu ama kumpinga Yesu.
Naam. Wanampinga. Sheikh Mtwale, jambo zito hii.
Naam.
Hii ni Qur'ani inasema sura ya 3 aya ya 55 kwamba wale wanaomfuata Bwana Yesu watakuwa juu ya wale wanaompinga tena mpaka siku ya Kiyama.
Hii ni Qur'ani sura ya 3 aya ya 55. Wanayempinga ya kiyama.
Sasa utaona hapo mtazamaji na msikilizaji, katika vipindi vya Jukwaa la Imani utaona ya kwamba kwa mujibu wa maandiko hayo, kumbe basi vitabu vyote vinaonyesha kwamba Yesu anafanya sehemu muhimu mno katika habari inayohusu hatima ya mwanadamu, ama anashika sehemu muhimu mno katika swala zima la hatima ya mwanadamu.
Naam. Naam.
Ndivyo tunavyoona. Sasa kuna haja ya kumchunguza tujue wasifu wake. Je, huyu ni nani? Sasa hiyo ni sababu ya msingi ya kwanza.
Sawa sawa.
Lakini sababu ya pili pengine ni kwamba tunachunguza wasifu wa Yesu kutokana na ukweli ya kwamba katika ulimwengu wa imani leo kumekuwa na dhana mbalimbali kuhusu Bwana Yesu.
Naam. Naam.
Kila mtu anasema la kwake. Na ukichunguza katika historia, swala hili la kila mtu kusema jambo lake kuhusu Yesu halikuanza tu katika zama za leo, zimeanza muda mrefu sana, hata kipindi cha Bwana Yesu mwenyewe, lakini pia kipindi cha historia za karne na miongo mbalimbali ya maisha ya mwanadamu.
Naam.
Kwa mfano, walitokea watu mbalimbali katika makundi yao wakiwa na mitazamo yao kwa vile wanavyomuelewa Bwana Yesu. Kuna watu wanaitwa wa Ebion. Hawa walisema ya kuwa Bwana Yesu kwa asili yeye alikuwa ni mwanadamu tu wa kawaida, lakini kamwe hakuwa Mungu. Alikuwa ni binadamu kama binadamu wengine. Ni wa Ebion. Lakini kuna watu wanaitwa wa Arian, katika imani yao ya Arianism, nao walisema ya kwamba Yesu alikuwa ni kiumbe tu na hivyo hakuwa na hali yoyote ya uungu, na walikuwa na mambo mengi.
Ndio.
Hapa najaribu kufanya summary tu kidogo.
Naam.
Lakini kulikuwa na watu ambao wana imani inayowakilishwa na kitenzi cha Docetism, ambao hawa nao walidai ya kwamba Yesu alionekana tu kama Mungu katika huduma yake, lakini yeye kwa asili alikuwa ni mwanadamu wa kawaida. Kwa hivyo hawa walikuwa na mtazamo wao.
Naam. Sawa.
Lakini pia kuna wafuasi wa Bwana Yesu.
Naam.
Wafuasi wa Bwana Yesu wale walioishi kwenye karne za huko nyuma, hususan kwanza tukianzia na mitume wa Bwana Yesu wenyewe, wao walikuwa na mtazamo wao wa imani uliotambulika na kitenzi cha Kiyunani kilichoitwa kenosis, ikiwa ina maana ama katika dhana hii au katika uelewa huu, wanafunzi wa Bwana Yesu waliamini ya kwamba Yesu Kristo kiasili anatokana na mamlaka ya uungu, lakini aliamua kujishusha na kuchukua hali ya ubinadamu na kuja kwenye kiwango cha maisha ya mwanadamu ili kuweza kumnusuru huyu mwanadamu aliyeingia katika hatia au katika laana ya dhambi. Ndivyo ambavyo wanafunzi wa Yesu walifundisha katika wakati huo. Lakini imani ya rafiki zetu wapendwa Waislamu na yenyewe ilipokuja ilikuja na fundisho ambalo linatambulika kwa kitenzi cha Kiarabu kinaitwa tauhid. Neno tauhid humaanisha umoja wa Mungu, the oneness of God, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, la ilaha illa Allah, hakuna mola isipokuwa mmoja, Mwenyezi Mungu.
Illa Allah.
Na kupitia fundisho hili imani ya Uislamu usisitiza ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni mpweke, na inasema ya kwamba imani ya Uislamu ya kwamba inaenda mbali zaidi, inasema hata huyu Bwana Yesu ambaye Wakristo umwamini kwamba ni Mungu, yeye hakuwa Mungu bali alikuwa ni binadamu wa kawaida kama binadamu wengine waliojaliwa uwezo wa kutenda miujiza na mambo mbalimbali. Kwa hiyo utaona ulimwengu umechanganyikiwa na kila mtu anasema kile anachoelewa mwenyewe. Kwa hiyo katika mada ya leo tunahitaji tuanze kuangalia ili tuone kwamba je, hivi kwa mujibu wa maandiko nini hasa asili ya Bwana Yesu na Bwana Yesu ni nani? Sasa nitaomba tuanze pengine Sheikh Mtwale kwa kwanza kuangalia hivi shida iko wapi pale ambapo mtu anashindwa kuelewa kwamba Yesu ni nani, hivi shida inaanzia mahali gani?
Ndio. Ndio.
Ili tuweze kuelewa shida inapoanzia, turudi katika Biblia yenyewe, tuwaangalie wale ambao walikuwa na shida hiyo ya kumwelewa Bwana Yesu katika zama za Bwana Yesu mwenyewe. Maana hata mwenyewe alipokuwa anaishi duniani kulikuwa na watu ambao hawakuweza kuelewa Msingi wa asili yake. Shida yao ilikuwa nini? Katika kitabu cha Yohana sura ya 10 aya 30 inasema haya yafuatayo. Naomba nisome hapo. 10:30 Yohana inasema kama ifuatavyo. Wewe kama una Biblia yako tusome pamoja. Anasema Yesu anazungumza hapo, anasema mimi na Baba tu umoja. Ndivyo Bwana Yesu anavyosema, ama wengine wakimwita Isa bin Maryam. Anawaambia Mayahudi ya kwamba mimi na Baba tu umoja. Maandiko anasema ya kwamba basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, ni kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mwanipiga kwa mawe? Sasa Yesu anawauliza Wayahudi. Aya 33 inasema Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Umesikia haya maneno? Hapa ndiyo mahali ambapo panabeba shida ambayo inakabili ulimwengu wa leo katika swala zima la kumwelewa Bwana Yesu. Tunaona hapa Mayahudi, Yesu aliposema mimi na Baba tu umoja, Mayahudi wakaokota mawe, wanataka kumpiga Bwana Yesu, wakaanza jihadi pale. Wanataka kumpiga Bwana Yesu. Bwana Yesu anawauliza, anasema nimewafanyia mazuri mengi tu, lakini kwa ajili ya mambo gani ambayo nimeyafanya yaliyo mabaya mwanipiga kwa mawe? Wayahudi wanamwambia, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru. Kwa nini wanasema anakufuru? Wanasema kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Ndio maandiko yanavyosema. Kumbe kilichowachanganya hao Wayahudi ni ile hali ya ubinadamu aliyokuwa nayo Bwana Yesu. Na wanasema kwa sababu wewe ni mwanadamu, tukikuangalia tunaona una pua, tukikuangalia tunaona mdomo, lakini mbona unajifanya wewe Mungu? Mwanadamu anawezaje kuwa Mungu? Kwa hiyo kumbe shida hapa ni swala la Yesu kuonekana katika hali ya ubinadamu. Na tukitaka tuboreshe maelezo haya ni kuwa shida iliyowakabili hata Wayahudi ilikuwa ni kutotambua asili ya Yesu, kutofahamu asili ya Bwana Yesu. Walidhani kwamba asili ya Bwana Yesu inaanzia pale alipotwaa ubinadamu, yaani alipofanyika kuwa mwanadamu ndo alianza kuishi, ndivyo alivyofikiri wao. Ndio maana alipoanza kuelezea mamlaka aliyokuwa nayo nyuma ya ubinadamu, wakaanza kujenga hoja na hata wataka kumpiga kwa mawe, maana wao walidhani anaanzia tu maisha yake alipozaliwa kutoka kwenye tumbo la Bi Mariam. Kwa hivyo tatizo ni kufahamu asili ya Bwana Yesu. Sasa tuanze na hiyo kuangalia asili ya Bwana Yesu. Ili kuweza kutambua asili ya Bwana Yesu, ni vizuri tukamuuliza kwanza Bwana Yesu mwenyewe kwamba je, wewe Bwana Yesu asili yako ni hapa duniani? Ulianza tu kuwepo baada ya kuzaliwa na kutoa mwili wa kibinadamu? Maandiko yanasemaje? Hebu tuanze kuliangalia hilo kwa kumuuliza kwanza Bwana Yesu mwenyewe, na pengine Sheikh Mtwale utaniandalia upande wa Qur'an pia tuone masafu nayo inasemaje. Katika sura ya 6 aya 62 kwenye kitabu kile cha Yohana, tuangalie pale Yesu mwenyewe anaanza kueleza kupambanua asili alionayo. 6:62 Yohana inasema haya yafuatayo. Sura ya 6 aya ya 62 inasema, aya 62 inasema, itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Ndiyo maandiko yanavyosema. Yesu anawaambia Mayahudi, anasema je, itakuwaje basi mkimuona mwana wa Adamu akipaa na akirudi huko alikokuwako kwanza? Ndiyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, hebu tutafakari vizuri haya maneno na tutendee haki msingi wa haya maandiko ya Biblia. Yesu mwenyewe anatamka, anasema ya kwamba itakuwaje basi mkimuona yeye mwana wa Adamu akipaa na kurudi huko alikokuwako kwanza. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba Yesu anaonyesha kwamba kabla ya kuwepo duniani, kabla ya kutoa umbile la kibinadamu, yeye alikuwako, lakini hakuwepo kwenye ulimwengu huu, bali kuna mahali alikuwepo. Sasa Yesu alikuwa wapi kabla ya kuja katika hali ya ubinadamu? Yesu alikuwa wapi? Hebu naomba twende tena kwenye kitabu cha Yohana 8:21. Hiyo Yohana sura ya 8 aya 21, tusikilize vile ambavyo Yesu mwenyewe anatamka. Yohana 8:21 inasema haya yafuatayo.
21 anasema akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Yesu anawaambia. Aya 22 inasema, basi Wayahudi wakasema, je, atajiua kwa kuwa asema mimi niendako ninyi hamwezi kuja? Aya 23 maandiko yanasema akawaambia. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaambia Wayahudi, akawaambia ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Alafu anasema ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amin, amin.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.
Amin.
Hivi ndivyo Biblia inavyosema. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba ninyi ni wa chini, lakini mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, lakini anasema lakini mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hivyo Yesu aliposema ya kwamba itakuwaje basi muonapo mwana wa Adam akipaa na kurudi kule alikokuwako kwanza, kumbe mahali alikokuwako ni juu, kwa maana ya mbinguni. Na anasema ninyi ni wa ulimwengu huu, lakini mimi kwa asili si wa ulimwengu huu. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo, na huu ndio ukweli ambao hauwezi kuubadilisha.
Amin.
Ndivyo Bwana Yesu anavyosema. Kwa hivyo ili tuweze kuwa na uelewa mzuri, ni vyema tukaacha ushabiki wa masuala ya imani, tukarudi kwenye msingi wa maneno ya Mwenyezi Mungu. Tumeona kwenye Qur'ani ya kwamba maandiko haya ya Biblia ni mafunuo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tuyasome maandiko haya yatusaidie kuelewa ukweli kwamba Yesu ana asili gani. Hivi ndivyo tunavyoona. Sasa pengine twende haraka kwenye Yohana 1:1 pale, alafu kisha turudi kwako Mtwale utuambie.
Sawa sawa.
Biblia inasema ya kuwa Yesu yeye si wa ulimwengu bali ni wa mbinguni. Sasa kule mbinguni Yesu alikuwa kama nani? Ama alitambulika katika wadhifa au katika wasifu gani? Maana tunaangalia wasifu wa Yesu. Yesu alitambulika katika wasifu gani? Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza ndiyo maandiko yanaanza kutuambia. Yohana 1:1 inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maandiko yanavyosema.
Amina.
Maandiko yanasema fil badai kana kalimatu, hapo mwanzo kulikuwako neno, wal kalimatu kana aida Allahi, neno alikuwa kwa Mungu, wa kana alkalimatu huwa Allahu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, halafu naye neno alikuwa Mungu. Kumbe tunaanza kuelezwa kwamba kumbe huyu Bwana Yesu, maandiko yanaposema ya kuwa alikuwako mbinguni kabla ya kuja katika ulimwengu, yeye alikuwa kwenye mamlaka inayotambulika kwa jina la neno. Anaitwa neno. Waarabu wanaita kalimatu min Allah, kalimatu min Allah.
Kalimatullah.
Na alikuwa anaitwa neno. Na pengine labda tulione hili pia. Hebu twende Mtwale kidogo kwenye Masaf.
Nayo katika msahafu wa Qur'ani nayo inathibitisha maandiko ya Biblia, nayo inasema katika ile sura ya 3 ile aya ya 45 inasema idh qalati almalaikatu ya Maryam inna Allaha mubashirik bilkalimatullah bilkalimat innahu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam wayujiha fi dunya wal akhirah wa minal mukarribina.
Ndio. Aha. Inasemaje? Ndio. Naam.
Inasema waliposema malaika, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari za neno, anakupa habari za neno, jina lake ni Masihi mwana wa Maryam, mwenye heshima katika dunia na akhera,
Ndio. Malaika wanasema. Ndio. Litokalo. Naam. Ndio. Naam. Na miongoni
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
weka neno pale.
Kwa hiyo tunaona msahafu wa Qur'ani nao unathibitisha karimatu ni neno, na tumeona katika Yohana 1:1 alisema yeye ni neno, lakini vile vile kuna kalimatullah ni neno la Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ni ruhullah, ni roho ya Mwenyezi Mungu.
Neno.
Kwa hilo ni jina la pili la Isa katika Qur'ani, kalimatullah wa ruhullah.
Hilo ni jina la pili la Isa. Kwa hiyo anaitwa Kalimatullah afu Ruhullah.
Naam.
Ni neno la Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ni roho ya Mwenyezi Mungu.
Naam, roho itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
Itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
Naam, Sheikh Mtwale ameweka bayana. Ndugu zangu wapendwa, kwa mujibu wa Quran, Isa bin Maryam anaitwa kalimatu min Allah, neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Ingawa nimejaribu kuongea na baadhi ya wanazuoni, wako baadhi ya wanazuoni wanasema anaitwa neno kwa sababu Mwenyezi Mungu alitamka kwamba awe, naye Nabii Isa akawa. Kwa hivyo aliumbwa kwa neno, ni kun fayakun.
Kun fayakun.
Wanajaribu kusema namna hiyo. Lakini basi jambo la msingi hapa ni kuwa Isa bin Maryam anaitwa kalimatu min Allah, neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu.
Kuwa na
Ndiyo maandiko ya Qur'ani yanavyosema. Lakini ukirudi katika maandiko ya Biblia, Biblia ndiyo kitabu cha kwanza ambacho kimemwita huyo Isa bin Maryam kwamba ni neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Maandiko ya Biblia yanasema. Kwa hiyo katika mtazamo wa Biblia ni neno katika maana ya nafsi ya Mwenyezi Mungu kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyojifunua. Sasa je, Mwenyezi Mungu amejifunuaje? Amejifunua katika hali gani? Na je, Yesu anapataje kuwa na asili ya kutoka kwenye mamlaka ya kimungu kwa mujibu wa maandiko ya Biblia? Hilo tunakwenda kuliangalia kwa upana sana katika siku ya kesho. Naomba usikose jukwaa la imani. Na hapa tutajibu maswali mbalimbali. Kama basi anatoka kwenye asili ya uungu, mbona alivaa ubinadamu? Mbona alizaliwa na Mariam? Je, Mungu anazaliwa? Mbona katika baadhi ya aya Yesu anaonekana kutaja naenda kwa baba yangu ambaye na ninyi ni baba yenu? Kwa nini Bwana Yesu atumie maneno hayo? Na je, kuna ushahidi wowote wa sifa za Mwenyezi Mungu zilizo ndani ya Qur'an ambazo Yesu anaonekana pia kuwa nazo? Hayo yote kwa ujumla tutakwenda kuyaangalia, lakini tumejenga msingi huu. Endelea kufuatilia mada hii kwa kina kabisa ili uweze kuelewa wasifu wa Yesu. Yesu ni nani, na uachane na maneno mbalimbali ya mtaani, turudi katika ukweli wa Mwenyezi Mungu ulio ndani ya vitabu vyake. Mwenyezi Mungu awajalie. Tunawapisha tena kwa ajili ya kipindi cha pekee ambacho kinakuja. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Baraka Butoke atakuja hapa kwa ujumbe wa pekee tena leo. Endelea kujifunza na endelea kukubaliana na ukweli huu, maana utakuwa salama kwa maisha yako. Basi Mwenyezi Mungu akujalie. Sheikh Mtwale, tupatie dua. Naam.
Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kipindi na tunakiweka mikononi mwako kipindi kinachofuata. Ukabariki na ukatutakase katika jina la Yesu, amen.
Amen.